Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah yassara kulla lima khuliqa lahu wa ja'ala al-a'mala bil khawatim. Kharaja Musa khaifan yataraqabu fa'ada bi ahlihi wa huwa kalim. Wa dhahaba Dhunnuni mughadiban faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. ونشأ محمد عليه الصلاة والسلام يتيما فكان الفضل لذلك اليتيم، وكل ذلك بتقدير العزيز العليم. الحمد لله فجر الماء من الجلمود وأخرج الثمر من يابس العود وهو الكريم الودود. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد، شهادة راج للحسنى والمزيد. واشهد أن محمدا عبده ورسوله ذو المقام المحمود والخوض المورود، صلوات الله وسلامه عليه ما أورق عود وقهقعت رعود، وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم ما ناح ما دار نجم في فلق. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, namshukuru Allah. Kila mmoja wetu ameshamrahisishia vitendo alivyomuumbia na kinachotazamwa ni mwisho wa maisha yako. Namshukuru Allah. Usijali maisha yako yakizorota duniani. Ndio huyu Musa mwanzo wa umri wake alikuwa ni mwenye hofu, mwenye uoga mkali, lakini mwisho wa umri wake akapata familia, akawa anamzungumzisha Allah live. Usijali kwenye maisha yako, utakapoyaona yamezorota. Ndo huyu Yunus wamemkataa watu wake, wakampinga, akakimbia na kuwakimbia, ni mwenye hasira na mwenye kuwachukia, akamezwa na samaki, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, lakini Allah akamsamehe, akamfanya ni kiumbe katika viumbe wake bora, mitume katika mitume zake bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa umri wake ameishi vipi?
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakumkuta baba yake, mama yake amekufa bado angaliki mdogo, ameishi na yatima, lakini ndiyo kiumbe wa kwanza bora duniani. Na yote hayo aliyapanga Allah, mwenye kujua kupanga, mwenye nguvu, mwenye elimu. Watukufu wa Kiislamu, namshukuru Allah mara tena. Watukufu wa Kiislamu, namshukuru Allah mara tena. Tazama jinsi maisha alivyoyapangilia. Tunapata maji yanatoka kwenye miti na sehemu tofauti. Tunapata matunda kutoka kwenye miti iliyokauka. Allah ni mkarimu, mwenye upendo. Sina budi isipokuwa nashahidilia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hana mshirika, mwingi wa huruma, mwenye mapenzi, mwenye arshi tukufu, afanyaye atakalo. Shahada hiyo ukiishi nayo, wallahi utapata mazuri na utapata ziada, hasa mbele ya Allah. Na shahidilia kwa Muhammad ni mja wake, ni mtume wake, ambaye ni mtume ana sehemu nzuri, mtume ambaye atakuwa na kisima watu watakiingia walioishi katika kumfata. Allah msalie, msalimishe mtume huyu kiwango cha majani yalivyomeremeta na yakawa vizuri, kiwango cha mashamba yalivyoota majani, bila kusahau watu nyumbani kwake na maswahaba zake na wote watakaowafuata kwenye njia zao, kiwango cha nyota zingaliki mbinguni. Amma ba'd, watukufu wa Kiislamu, ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, na jitahidi kwa kweli katika maisha ya dunia, jitahidi, pambana, ufe we ni Muislamu. Wallahi hii dunia ni mapito, ni njia. Kama utawaona wenzako wametangulia, ni kwa sababu tu muda wao umeenea.
Lakini kila mtu muda wake upo. Watukufu wa Islam, ya khadima aljismi kam tasqa li khidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusran aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insanu. Wewe unayeutumikia mwili wako, unapambana katika dunia hii kwa sababu ya mwili wako, unafanya kazi upate kula vizuri, upate kulala vizuri. Kwa kweli unatafuta faida kwenye hasara. Mtu ambaye yeye anachojali ni mwili wake ushibe, uwe vizuri, aishi vizuri, alale vizuri, ale vizuri, basi atambue kwamba anatafuta faida kwenye biashara ya hasara. Ukitaka biashara nzuri yenye faida, elekea nafsi yako na ujitahidi ukamilishe fadhila za nafsi. Pambana kwa sababu ya nafsi. Kwa nini? Fa anta bin nafsi la bil jismi insanu, wewe umeitwa mwanadamu kwa sababu ya nafsi, wallahi sio kwa sababu ya mwili. Na kwa ushahidi, unapokufa nafsi imetoka, mwili tunauona, unaitwaje? Hauitwi tena mwanadamu wala mtu, maiti. Hicho ndio chumba cha maiti hicho. Asiingie, usiingie, mfukuze mtoto hapo, chumba cha maiti. Tena unakujua jina lako, na pia huenda wewe ndio mwenye nyumba na wewe ndio baba mwenye nyumba, lakini unabatizwa jina, huitwi tena jina lako la heshima, huitwi tena baba yetu au mama yetu, unaitwa maiti. Hii ni dalili kwamba sisi wanadamu tumeumbwa au tumeitwa watu kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo ukumbusho ndio huyu na wakati ndio huyu. Usingoji upate mawaidha mpaka yakutokea wewe kwenye nafsi yako, lakini yachukue mawaidha kwa yale ambayo unayaona, yale ambayo yanakuzunguka. Watukufu wa Kiislamu, mada yangu nitatambaa kuhusu vitu vitatu muhimu sana, ukivihakikisha ukawa navyo hivi vitakusababisha uishi duniani na akhera ni mwenye baraka. Na hivi vitu vitatu vinaweza vikakujengea wewe maisha yako, vikakufanya ukawa mtu mwema na vikakufanya ukaishi bila matatizo katika dunia. Tatizo letu sisi ni pale ambapo tunakimbilia katika maisha ya dunia na katika nafsi. Kitu cha kwanza, watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana kupenda dini yetu na ujifakhiri kuwa Muislamu. Hili jambo litakufanya Allah akupe baraka. Anahakikisha wazi kabisa kwenye Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samaa, watu kwenye kijiji chochote wakimwamini Allah na wakamcha Allah, tutawafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Ndio kisa Allah anavyosema, tutawafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Kwa hiyo baraka kwa Uislamu ziko kwenye dini, ziko katika kuamini, ziko katika kuwa mcha Mungu. Usidanganyike na kitu chochote. Wallahi, ukitaka ukose duniani, lakini kama una dini, kama unamfata Allah tabaraka wa taala anavyosema, basi ujue wewe ni mwenye kuishi vizuri. Allah anasema kwenye Qur'ani, waman ya'mal min as-salihat wa huwa mu'min waman ya'mal min as-salihat min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, atakayefanya vitendo vizuri Na yeye ni mwaminifu, au mwanaume au mwanamke, tutampa maisha mazuri. Kwa hiyo maisha mazuri ni ya nafsi, kwa sababu mwanadamu wewe uhakika wako ni nafsi. Hiya alqanaatu tahfadhuha takun malika law lam yakun laka illa rahatu albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Raha ya nafsi ni kutosheka. Utakuwa mfalme ukiwa hivyo. Tizama aliyemiliki dunia na vilivyomo vyote, aliposafiri akaenda kwenye safari ambayo hakuna kurejea, ameenda na nini? Pamba, akaenda na sanda. Kwa hiyo watukufu wa Islam, as-saadatu walbarakatu fi ta'ati llah, maisha mazuri na baraka ni katika kumtii Allah na kumpenda Allah na kupenda dini. Na ukiipenda dini itakulazimu mpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam utatanguliza kauli yake kuliko kauli ya kila mtu. Utatanguliza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kauli ya baba yako, ya mama yako, ya mme wako, mke wako, ya kila mtu. Kwa hiyo kama tuna feli katika maisha yetu na kama tunahangaika katika maisha yetu ni kukosa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waqad jassada hadha almaana as-salafu as-salih, masalafu waliotangulia walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika visa vyao pako mawaidha mazito makali ya kuonyesha ni vipi walivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtanguliza kuliko kila kitu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hato amini mmoja wenu mpaka mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niwe kipenzi kwake kuliko mzazi wake, mtoto wake, kuliko watu wote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hivi ndivyo masahaba walivyofahamu na wakaweka katika vitendo. Fafazu wa rabbul Kaaba, fafazu wa rabbil Kaaba, wakafaulu na hapa kwa Mola wa Kaaba. Lakini sisi tumetupilia hili tukahasirika. Kwa hiyo fursa zingaliki, turejee nyuma. Watukufu wa Kiislamu, Zaid anatolewa, amekamatwa na makafiri washirikina, wanaenda kumuua, kumnyonga sahaba wa Mtume mwema, Allah mridhie. Wanamuuliza ili wamsamehe, atuhibbu anna Muhammadan fi maqamika al'ana tudrabu unuqu, unaonaje Muhammad ndiye alikutuma? Washirikina wanasema hivyo, Muhammad ndiye alikutuma, unaonaje tubadilishe, tukusamee wewe, tumkamate Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumlete hapa, tumkate kichwa, shauri usameheke. Hilo unalifurahia? Akisha tukurudisha kwenye familia yako. Fayaqulu la wallah ma uhibbu anna Muhammadan al'ana fi makani alladhi uqtal tusibuhu shawkatun tuudhihi wa inni jalisun fi ahli, sipendi wallahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa katika hii sehemu, hapana kuuliwa, kuwa katika hii sehemu kwa sababu ya kuuliwa, hapana, kuwa katika hii sehemu kwa sababu ya kuudhiwa na mwiba, akisha mimi niko kwenye familia yangu, sipendi. Yani niko tayari mikufa kwa sababu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo kisa anavyowajibu. Hawa ndio masalafu, walielewa ni nini dini, wakaelewa huyu mtume ambaye alitumwa ni nani kwetu. Kwa hiyo tukufu Islamu, masalafu wana visa vya maajabu vya kumpenda mtume, ukivisikia vingine unaweza kashakia kama si vya kweli. Acha tukuletee baadhi, hatuwezi kumaliza vyote, kwa sababu tutembelee kupenda dini inalazimu kumpenda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Umefaulu kwenye maisha yako. Wastuqbilat imra'atun min al-ansar yawma Uhud bibniha Wa abiha wa zawjiha wa akhiha shuhada. Katika vita ya Uhud ilikuwa ni vita nzito sana, walikufa maswahaba 70 mpaka ikajulikana, ikasemwa, ikatangazwa kwamba Muhammad amekufa sallallahu alaihi wasallam. Aya zikashuka kwenye Qur'an katika suratu Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun, illa rasul. Muhammad ni rasul, alitanguliwa na marasuli, mitume wengine. Kwa kifupi, vita ya Uhud ilikuwa ni nzito, maswahaba wamekufa wengi. Mwanamke mmoja wa Kianswar pale Madina, wanamletea maiti ya subhanallah, maiti ya mtoto wake alikuwa vitani kafa, maiti ya baba yake kawa vitani kafa, maiti ya mume wake kafa, maiti ya kaka yake, maiti nne, familia nzima imekwisha. Kawaida kwa leo sisi ukisikia kifo cha mmoja katika ndugu zako wa karibu unaanza kuangusha uchozi, lakini msikilizeni mwanamke ambaye aliijua dini akawa na mapenzi ya hii dini akampenda aliifundisha hii dini. Faqalat ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad yeye yuko wapi? Mtume wa Allah yeye yuko wapi? Qalu bikhair, wakamwambia yeye yuko katika khair, hakufa. Qalat ismahu ara, akasema sijakubali, anaacha maiti zake nne, nipelekeni nihakikishe nimuone. Akasema neno ambalo tarikh imeliheshimu kalinukuu, kullu musibatin siwaka jalal. E Mtume sallallahu alaihi wasallam, musiba wowote utokee kama haukukupata wewe, huo msiba ni mtamu. Kila mtu akitaka afe, maadamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haujafa, basi ile misiba yote na vile vifo vyote havina madhara. Hivi ndio Kiswahili walivyompenda. Wadha Anas yaqulu ma maana, huyu ni Anas anasema, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimtumikia Mtume miaka 10. Anasema ma shamimtu miskatan wala ambaratan atyabu min raihatihi, nimeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile jasho yake alikuwa, ile jasho yake akimtoka ile, sijawahi kusikia mafuta uzuri ya misk yananukilia vizuri kama jasho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama masistu dibajatan wala hariratan alyanu min kaffihi, alyana min kaffihi. Anasema sijawahi kushika hariri nyepesi kuliko mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaanni anzuru ilayhi wa asma' naghmataha, mpaka hivi sasa Mtume ashakufa, anasema kana kwamba niko namuona. Unajua, ukikipenda kitu unakuwa unakiona. Man ahabba shay'an akthara dhikra, mtu akipendaga kitu anakuwa anakikumbuka sana. Salamun ala man la utiqu, salamun ala man la utiqu anhu lilbu'di utiqu, usalama uwe juu ya yule ambaye siwezi kukubali wala siwezi kuwa mbali naye. Wa akhiru dhikraya hina anamu wa awwalu dhikraya hina ufiqu. Ukimpenda mtu unaishi kama maneno ya mshairi, salamun ala man lilbu'di anhu utiqu. Yani ukimpenda mtu unakuwa hauko tayari kuwa mbali naye. Ukimpenda mtu unapolala kumbukumbu zako za mwisho anakuwa ni yeye. Ukimpenda mtu kumbukumbu zako za kwanza unapoamka anakuwa ni yeye. Hivi ndivyo Anas anavyosema. Ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameshakufa nakwambia kana kwamba namuona. Wa inni arju an alqahu yawm alqiyama fa aqulu huwaidimuka ya Rasulullah, natamani nikutane naye siku ya Kiyama nimwambie kale kamtumishi kako ewe Mtume. Wayaishu ba'dahu akthara min 80 sana, akajaliwa kuishi baada ya Mtume kufa miaka 80. Katika watu wameishi, katika maswahaba wameishi miaka mingi. Anasema pamoja na hiyo miaka yote, ma min lailatin illa wa huwa yarah. Anasema kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna usingizi nimewahi kulala isipokuwa nimemuota. Thumma la yamliku ainaihi wa halahu, kisha hata macho yake anashindwa kumiliki machozi, macho yake anamiliki machozi kama jinsi unavyoona kajungio kanamiliki maji. Mwaga maji kwenye kajungio, jinsi kanaziwia maji, Ndivyo gisi Anas machozi yake au macho yake yalikuwa yanaziwia machozi anapomkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema ma taba li ba'dahu aish wa qalbi shufi, wallahi maisha yamechafuka ya kwangu baada ya mtume kufa, roho yangu ingaliki na ugonjwa. Hivi ndivyo alivyosema. Kila usiku akilala anamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min dalaili mahabbatihi, na hii ni katika dalili ya mapenzi yake Anas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuulizane sasa sisi hapa, uliwahi kumuota Mtume mara ngapi? Kuna mtu mwingine hajamuota hata mara moja. Imam Ahmad anasema wallahi ma nimtu laylatan illa raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fil manami, sijawahi kulala usingizi isipokuwa nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye usingizi. Walau nimtu laylatan lam ara fiha rasulallahi sallallahu alayhi wasallam lattahamtu nafsi binnifaq. Anasema ikitokea usingizi fulani nimelala sikumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naituhumu nafsi yangu unafiki. Ndivyo kisa alivyokuwa nafahamu. Dalili ya unafiki ni kutomuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi ni vipi? Na Mtume anasema raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona katika usingizi huyo ameniona kweli. Kimekosa kitu gani mpaka tumuote Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, wewe ushawahi kumuota mara ngapi? Kitu cha unapenda ndio unautaka. Kuna kisa tutizame kwanza. Mtu kama haujaoa unafikiria kuoa, unakuwa unaota unamuota mwanamke mara nyingi. Mtu ukiwa na mchumba wako mnafikiria kuoana, mnapendana, mnaotana sana. Kwa hiyo kama hujamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam hujampenda. Mtu mmoja inasemwa amekuja kwa Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, akamwambia niombee dua nimuote Mtume, sijawahi kumuota hata mara moja, najitahidi wapi, nimeshindwa. Nyinyi mashehe ndio dua zenu zinakubaliwa, niombee dua. Imamu Shafi akaambia dua ya wewe kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usisubutu kunywa maji, acha kunywa maji. Ukiacha kunywa maji utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa kaenda kangangana kabisa, akaacha kunywa maji. Usianze kujifikiria na wewe ukasema mimi sijamuonaga Mtume, basi nishapata njia, sirudi kunywa maji. Usianze kwanza, sikiliza kwanza kisa mpaka mwisho. Akaacha kunywa maji siku ya kwanza hakunywa, siku ya pili hakunywa, siku ya tatu kiu kinazidi, unakuwa unayamisi maji. Akaanza sasa kuyaota, anayaota maji, anayaota. Alikwenda kwa Imamu Shafi akasema, nimeacha kunywa maji siku tatu, mbona sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia ulikuwa unaota nini? Nilikuwa naota kila siku nakunywa maji. Akamwambia sababu ni kwa sababu uliyamisi, uliyataka, uliyakumbuka, una shida nayo. Kwa hiyo kila siku kitu ambacho una shida nacho ndio unakiotaka. Kwa hiyo ukiishi na wewe unamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio njia ya kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiishi unamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vikao vya elimu wanamtaja Mtume na sifa zake, sira za Mtume, tabia za Mtume, akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi utamuota, utamuota. Lakini sisi tuko mbali na vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukivihudhuria akili zetu zinakuwa hazipo, tunapotea, hatuzingatii. Kwa hiyo tukufu Islam, ukimuota Mtume kwenye usingizi sallallahu alaihi wasallam unakuwa umemuona haqa, ni ukweli, na hiyo ni dalili ya mapenzi yako na ni dalili ya wewe kufaulu katika maisha yako ya dunia na akhera. Watu walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumpenda masalafu. Wanaqala al-Hafidh Ibn Hajar ma fawqahu, mmoja katika ulama wakubwa aitwaye Hafidh Ibn Hajar ananukuu, anasema annahu sallallahu alayhi wasallam khataba Sanaa bint Asma famatat faraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kwenda kumchumbia mwanamke mmoja anaitwa Sanaa. Huyo hajulikani sana, Sanaa bint Asma ameenda kumchumbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda kumchumbia yule mwanamke. Aliposikia kama alichumbiwa na Mtume akafa kwa furaha, kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya aina mbili, atakuwa mume wangu na nampenda kwa sababu ya dini, ametufundisha dini, akafa kwa furaha. Sasa wewe shehe fulani Unaenda kumchumbia mwanamke itakufa kwa furaha, na wewe huna pesa, wanakwambia wewe wataenda kukusalia istikhara, na ukisalia istikhara ndio ujue tayari ushapigwa konomo. Wallahu musta'an. Watukufu wa Kiislamu, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo linaweza likakufanya ukapata baraka kwenye maisha yako. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo linaweza kukufanya ukafaulu duniani na akhera. Masalafu salih bado tungali tunachukua lataif, visa fulani fulani vya kuonyesha mapenzi yao kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Dakhala Qabis ibn Rabi'a ala Muawiya radhiyallahu anhu faqama an saririhi wa nadhara ilayhi thumma talaqah. Jamaa mmoja anaitwa Qabis ibn Rabi'a aliingia kwa Muawiya. Muawiya ni sahaba wa mtume mwema radhiyallahu anhu, kiongozi katika viongozi wa Uislamu, wafalme katika wafalme wa dola za Kiislamu walioleta maendeleo makubwa sana kwenye dola ya Kiislamu. Alikuwa ni mwandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaingia Qabis bin Rabi'a. Muawiya pamoja na kuwa ni kiongozi, ameikaa kwenye kiti cha uongozi, watu wengi wanamuhitaji, ni mustari kama hivi sisi hapa kwetu. Yani mathalan mimi nimekaa hapa mbele, nyote mnanihitaji mnisikize. Sasa anaingia mtu wa kawaida, Muawiya kumuona tu akasimama haraka sana, akambusu katikati ya macho yake, kwa sababu ni kiongozi tajiri. Akamwambia, nakupa parsele fulani, ni ya kwako, ichukue. Sababu ni nini? Lianna fihi shabahan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tu alimuona anafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumuona tu anafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo acha mambo ya kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hata uambiliwe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uko tayari kuyarejesha kwa sababu ya matakwa ya nafsi yako. Wayuhsi Jabiru aljalasati allati jalasaha ma'ahu sallallahu alaihi wasallam wayufakhiru biha qaila. Jabir ibn Abdillah, sahaba wa Mtume mwema radhiallahu anhu, anasabia vikao ambavyo alibahatikiwa kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema jalastu nabiyya sallallahu alaihi wasallam akthara min mi'ati marra, nimewahi kubahatikiwa kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100. Hani an Jabir law anna yawman minhu au majlisan yuba'u bidunya idha ma ghala. Pongezi kwako Jabir, ulipata bahati kubwa, sisi tumeikosa kwa kweli. Siku moja au kikao kimoja ambacho umekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukikifanyia biashara tukakupa dunia nzima na pesa zake, wallahi hizo pesa na hiyo thamani na hiyo bei ni ndogo kwenye kikao kimoja ambacho umekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jarir bin Abdullah al-Bajali, sahaba wa Mtume mwingine mwema, anasema wallahi la saati allati raaitu fiha Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ahabbu ilayya min baqiyati umri, zile saa nilizokuwa naikana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko mabaki ya umri wangu. Wala wajidtu an tazdad, nimetamani zile saa ambazo nimekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zizidi, zimekuwa ni ndogo. Hao ndio maswahaba walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume akaashiria akasema kwamba watakuja watu baada yangu hawakuniona mimi, watanipenda na kutamani wakutane na mimi kwa mali zao zote na familia yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani iko tayari mali yake na familia yake ipotee kwa sababu ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Je, wewe uko miongoni mwao? Kama bado, jiandae, tafuta dawa, na dawa ipo leo insha Allah. Radiyallahu anhum wa ardahum. Hatuna budi tuombe tu Allah waridhie. Wa asbagha fil firdausi qirahum sailina Allah an yajma'ana wa iyyahum. Allah, tunakuomba waingize maswahaba wote hawa kwenye Firdausi na utukusanye sote pamoja nao katika pepo hiyo.
Amin. Amin.
Watukufu wa Kiislamu, maswahaba wamekaa kwenye kikao wao wenyewe, kikao kizima wako nalia. Jambo ambalo linawaliza ni limoja. Jambo gani?
Wanasema tuna enjoy kuwa na mtume hapa duniani sallallahu alaihi wasallam, tuna enjoy. Ukitaka kumtembelea mtume ndo nyumba yake ile tunaiona. Ukiwa na swali lako haungoji kupiga simu, nyumba yake ndio ile unaiona. Ukitaka kumsikiza anasoma Qur'ani, msikiti ndio ule, atakuja muda si mrefu tutamuona, tutaingia msikitini. Ukitaka kuongea naye mambo yako hasa ndio yule, unampeleka tu kandoni. Ukitaka kupiga story naye, ukitaka kuombea dua ndio huyu. Wanaenjoy pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuona wakati wowote. Lakini kinachowaliza ni nini? Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam ana thawabu nyingi, atakuwa kwenye daraja ya kwanza kuliko daraja za wote, atakuwa pamoja na malaika na mitume wenzake. Lakini sisi maswahaba tutakuwa na daraja ya chini, hatutaweza kumuona. Kwa hiyo inaonekana kwamba dunia kwetu ni bora kuliko akhera, ndicho kinachowaliza. Imekuwaje dunia iwe bora kuliko akhera? Tunamuona Mtume swalla sallam, tunafurahi. Vipi siku ya Kiyama hatutomuona? Hilo ndio linawaliza. Habari zikamfikia Mtume swalla sallam alipowapitia, mnalizwa na nini? Wakamwadisia. Mtume akakaa kimya, hana jawabu. Aya ikashuka katika suratu An-Nisa. Hii aya inatuhusu sisi wote, isikizeni. Sisi ambao hatukujaliwa kumuona Mtume swalla sallam duniani, hatukujaliwa kuenjoy kuwa pamoja naye, na huenda siku ya Kiyama baadhi yetu wasipate hiyo fursa. Kwa hiyo sikiza haraka sana njia ya wewe kupata fursa, kwa sababu maswahaba ikiwa kama waliipata hiyo fursa duniani wakalizwa kuona hawatoipata akhera, vipi wewe umetumai kabisa, umetulia hukumuona duniani na huenda kesho simuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamwambia mushkila wao, tatizo lao ni hilo. Tunakuona Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani, tumefurahi kwa pamoja nawe, Allah ametupa bahati tukaishi na wewe. Wengi wametamani neema hawakuipata, lakini sasa akhera hii neema hatuipati. Mtume sallallahu alaihi wasallam utaishi na mitume wenzako. Aya inashuka katika suratu Nisa, waman yuti llaha wa rasulahu, waman yuti llaha wa rasulahu, yule atakayemtii Allah na mtume wake, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, atakayemtii Allah na mtume wake, huyo atakuwa pamoja na wale ambao tutawaneemesha mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengineo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Atakuwa pamoja na wakweli, maswahaba wa kweli, wale ambao walikuwa ni wakweli. Akisikia kitu dini imesema anakishikilia, hautamdanganya. Miongoni mwao as-Siddiqul awwal, mkweli wa huyu umma wa kwanza, Abu Bakr Siddiq.
Radhiallahu anhu.
Ukitaka kuwa mkweli, pako daraja katika Uislamu. Allah amestaja daraja nne: an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Manabii hao wako juu, hao wako juu, achana nao. Hiyo ni daraja nyingine. Lakini daraja ya pili, as-siddiqin, wa kweli. Hii daraja inaendelea mpaka leo, kuwa mkweli katika kuamini hasa dini na yale ambayo dini inasema. Abu Bakr Siddiq, katika mifano ya kumuonesha kama ni mkweli huyu jamaa, ilifikia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam wanampinga watu wote Maka, wanamkataa kabisa vikali, isipokuwa watu wadogo wachache miongoni mwao As-Siddiqul Awwal, Abu Bakr Siddiq. Lakini majority ya watu hawamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanatafuta dosari ili wazidi kuwatoa wafuasi wasimkubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajia alfajiri wa Quraish na walikuwa naye jana usiku, anawaambia nimeenda Palestina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yuko kwanza ndani kwake, anamwambia mke wake, yuko kwanza ndani kwake, anamwambia mtu wake wa karibu, hapana mke wake, mtu wake wa karibu, anamwambia jana nimeenda Palestina. Mtu wake wa karibu anamwamini, umeenda Palestina? Naam, jana usiku, na hivi tuko pamoja. Kawaida zamani palikuwa hakuna ndege, avio hamna, wanasafiri kwa Ngamia, farasi, punda, mwezi mzima kwenda, mwezi mwingine kurudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nimesafiri kabisa nikaenda Palestina. Anaambia mtu wake wa karibu, anaambia nikapanda mpaka na mbinguni karudi. Mbinguni miaka mingi sio sabilika shekhe. Katika dalili ambazo si sahihi za miaka 500, lakini wana wa sayansi wanakuambia ni zaidi ya hapo, na wana wa sayansi walipatia katika hili miaka mingi sana, mamilioni mamilioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia amepanda kaenda. Yule mtu wake wa karibu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba usiendi kuyasema hayo, watatafuta hapo ndio watakupata, watakuudhi katika haya maneno. Ni pale penye mtu wako unampenda, unaona alifanya jambo, unalistiri lisitoke, itakuwa ni aibu. Wanasemaga mashehe, shehe inabidi umue mwanamke msiri, kwa sababu siri zako zikitoka nje watu watakusikiza. Si ndio mashehe wenu hawa watasema hivyo. Watu wanatafutaga dosari za mashehe, kwa sababu shehe anapopanda kwenye jukwaa hili, anapotoa yale maneno yake, anamgusi fulani na fulani. Sasa wale wanakuwa naumia, na wanadamu tuko na tabia kulipiza kisasi, unamtafuta kwenye utamkwaa. Sasa yule mtu wake wa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Mtume, nakuomba hii kweli ni sahihi, kweli ni sahihi, lakini naomba yabakie nayo, yatakuuzi, watakuuzi wa Quraish, hawatakuelewa, watakutukana, watakusema vibaya. Mtume anatoka sallallahu alaihi wasallam hata bila kuaga, sababu ni wahi unastahili kufikishwa. Na bahati mbaya akakutana mgomvi wake wa kwanza kuliko wagomvi wote. Mnamjua mgomvi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sana kuliko wagomvi wote, anaitwa Abu Jahl. Allah hakumtaja jina lake kwenye Qur'an. Ndio wa kwanza Mtume anakutana naye amfikishie. Hii ndo majaribio ya Allah duniani. Unaweza ukakumbatia kasiri kako ukakalalia kabisa, ukasema hata kakitoka nimeumia. Bahati mbaya yule mwenye kukuchukia sana ndio wa kwanza kukapata kwa njia sintofahamu. Unasema ya Allah, nimekwisha. Ndio panakutana mtu anahama mji anakimbia. Mtume swalla salam anakutana na Abu Jahl. Abu Jahl amekaa kabisa asubuhi mapema, amekaa karibu na nyumba ya Mtume, yuko anatazama, anatafuta ni kitu gani nitaenda kuwadanganya watu ili nimtie dosari huyu, nimwaibishe. Yuko anatafuta basi hata kitu cha uongo. Sasa ndio kinakuja sasa kitu cha anatafuta. Mtume anamfikia pale, anamwambia Abu Jahl, sikiliza, unajua kama mimi nienda Palestina, unasema nimeenda Palestina jana nikarudi. Palestina hii tunaendaga sisi mwezi, mwezi mwingine tunarudi, miezi miwili. Wewe umeenda jana na leo tuko pamoja na naam. Akamwambia ngoja kwanza, sikia, ngoja kwanza. Akaona kama kuna wakati mtu anaweza kuongea naye siri, watu wakija anafika na kataa. Nikiwaita wale watu, utayasema haya kwa nasema nitayasema. Nitayasema. Sasa Mtume swalla salam anashindwa kumwambia nimeenda na mbinguni. Ameshakataa ila Palestina, la mbinguni atakubali. Mbinguni mwendo wa miaka milioni, la miezi miwili umekataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia waite. Abu Jahl akawaita, njoni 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 njoni, watu wakaja wakaja. Wao wawili wamesimama, Muhammad na Abu Jahl, hao ni wagomvi sana, kuna jipi hapa, patanoga patachimbika. Watu wakaikaa pale wakaja, ehe. Akawaambia mimi sitaki kusema, aseme yameniambia, nikisema mtasema mimi ni adui, ajiseme mwenyewe msikie. Nakwambiaga, nakwambia ni kila siku, huyu jamaa ni mpungufu wa akili, hana akili, majnun, hamtaki kunisikia. Sema. Mtume anageukia Quraish, nimeenda Palestina. Unasema umeenda Palestina na leo tuko pamoja? Naam. Watu wote kuna mwenye anajishika kwenye kichwa, mwingine akatizama chini, mwingine akatizama mbinguni, kila mtu akasikitika kivyake, akasema sasa Muhammad yasaze amesara. Wanasemaga ukweli. Subhanallah. Habari kazagaa mjini pale ikatapakaa, kila mtu akimfuata kumhadisia hicho kituko anashangaa, anasema kweli. Kuna watu wengine sasa mnamsemea uongo, wale wenye kumpenda sasa, yale mapenzi ya makali walikuwa wanajitahidi kusema mnamsemea uongo, wanaambia nendeni mkajimuulizie. Watu wakawa na shaka mpaka inasemekana kuna watu wengine wameritadi katika hiyo habari. Kuna Waislamu wengine wameritadi, wakasema wallahi tunakuwa tunamkubali Muhammad, lakini kwa hapa ni too much, tunatoka sisi too much kabisa hii. Anaenda Palestina. Sasa Mtume yuko anajifikiria hawa jamaa, sijawaambia mbinguni, hii si sema, hii si sema, hii ni kali shekhe. Sasa Abubakar yuko katika mipito mipito yake, hajasikia kituko cha mjini ndio kipya hicho, hajasikia.
Anafikiwa, wanamwambia Abu Bakar Siddiq, bwana Abu Bakar, umeshasikia mambo anasema rafiki yako? Anasema nini? Amesema eti ameenda Palestina. Na yeye yuko wapi hivi sasa? Si tuko naye jana, yuko kwake hivi sasa. Msikilizeni As-Siddiq. Akasema amesema yeye, ndiyo amesema yeye. As-Siddiq akamwambia, wallahi kama amesema yeye sadaqa, kama yeye amesema ukweli. Walau qala li, na akiniambia kama ameenda zaidi hapo mbinguni akarudi nitakubali. La ilaha illallah, subhanallah. Hajasikia mtume alificha, lakini akamwambia kama ni yeye amesema hivyo, na akisema kama alienda mbinguni akarudi nitakubali. Bado Palestina ni karibu tu hapa. Wakasema sasa wewe ndio una mapenzi ya upofu, utakufa naye tunakutupilia mbali, akamwachia Siddiq. Ndio maana akaitwa As-Siddiq. Mtume swalla salam aliwahi kumsifia kwenye darsa, hayuko Abubakar Siddiq, akawaambia watu msikitini, mtafanyaje siku ambapo mtu atakuwa na mbuzi zake anazichunga, mbwa mitu ikaenda kurarua mbuzi, ikakimbia na ile mbuzi, kisha mchungaji wa mbuzi ataikimbiza mbwa mitu kuipiga kunyang'anya ile mbuzi. Mbwa mitu itamwambia, unaninyang'anya riziki yangu, kuna siku mimi ndio nitakuwa mlinzi wa hii mbuzi. Watu wote msikitini fujo. Mtume, mbwa mitu inasema, mbwa mitu inasema. Kuna wakati kwenye darasa mtu anaweza kusema kitu, unaona Waislamu wanaanza kujidoga bana, hapa amesemaje? Bwana hivi ni kweli. Msikiti mzima fujo fujo. Bana, mbwa mitu inasema, mtume anasema nini? Mtume akawaona akawaachia, asikie sema. Lakini uminu ana wa Abu Bakr wa Umar. Lakini mimi na Abu Bakar na Umar tunakubali kama mbwa mitu itasema. Watu wa Kiislamu. Ndio maana akaitwa As-Siddiq. Kwa nini? Kwa sababu yeye akisema qala Allah wa qala rasuluhu sadaqa. Maadamu ni Allah amesema, mtume akasema, amekubali. Lakini sisi sio tulio logic. Lazima kwanza uweke kwenye akili. Sio kila kitu washe akisema tunakubali, hakuna. Inabidi utumie akili yako na wewe. Ndio tunasemaga sisi hivyo. Ndio maana sisi hatuko maswidiq. Siddiq ni ule ndio kisi Qur'ani imesema na ndivyo kisi Sunna imesema, basi mimi nifuata. Walikuwa wanaacha matamanio yao waswahaba, maswahaba walikuwa wanaacha matamanio kwa sababu ya Qur'an na Sunna. Subhanallah. Kwa hiyo tuko Kiislamu na sisi tuishi hivyo, tutafaulu. Kwa hiyo ukimtii Allah na mtume wake utakuwa pamoja na hawa maswidiqin, utakuwa pamoja na shuhada. Unamjua shahidi wa kwanza katika huyu umma, shahidi ambaye ni kigogo na washinda ubora mashahidi wote, Umar ibn Khattab ndio shahidi aliyewashinda mashahidi wote ubora, Umar ibn Khattab. Utakuwa pamoja naye kwa sharti ngapi? Mbili. Sharti za kuwa pamoja na hawa ni mbili, waman yutii Allaha waman wa rasula. Sharti nyepesi sana, kumtii tu Allah na mtume, utakuwa pamoja na Umar. Umar ndio yule ambaye alikuwa ni mcha Mungu mpaka dola yake Umar ilipata faida na ikaamsha Uislamu kuliko dola zote. Umar wakati wake radhiallahu anhu walifungua Sham, wakawaua, wakawapiga, wakawashinda nguvu wa Roma, na ndio walikuwa ni grand puissance du monde hicho kipindi, ndio wenye nguvu duniani kote. Wakati wa Umar ndio waliwapiga, wakawatoa, wakawashinda. Umar alifungua na Iraq na Iran, ndio ilikuwa ni nguvu ya pili duniani. Umar alifungua na Misri, Egypt. Alifungua vijiji vingi kwenye dola yake, mali zikawa nyingi, Uislamu ukawa na nguvu, watu wakaingia katika Uislamu vikundi vikundi. Umar bin Khattab, siku moja mtu mmoja aliota katika ndoto yake, akaota kwamba Umar ndiyo kiongozi bora, au Umar ukhalifa wake ni bora kuliko makhalifa wote. Umar atakuwa ni khalifa bora kuliko makhalifa wote. Ndio kisa alivyoota huyo mtu. Akaamka akaja kumtafuta Umar radhiallahu anhu, kwa sababu ndoto tukufu Kiislamu zina faida. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, msidharau ndoto, kwa sababu ndoto inakuja kukubashiria ya baadaye, na ndoto inaweza ikaja kukutahadharisha shari ambazo zinakungoja. Kwa zile ndoto tunautaga utaga, usiwe unazipuuzia. Tafuta wenye wanajua kutafsiri ndoto, kutafsiria hasa hasa ikiwa ni ndoto nzuri. Ndoto mbaya muombe Allah kukinge nayo, lakini nzuri mtafute mtu akufasirie.
Kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha ubir, ndoto ikifasiriwa itatokea. Hata kama ingetokea, wakikufasiria tu itatokea. Ndio pale ukiota umepata mapesa, nenda wakufasiria ndoto yako, nimeyapata kweli au nimeota tu kwa kupenda pesa? Kwa sababu kuna ndoto zingine ni kupenda tu sana, kuna wakati unaota kwa kupenda sana, lakini kuna wakati unaota ndoto ya kweli. Na mara nyingi mtu anakuwa anaota kitu chenye kimemwathiri. Tunaona ukipita barabarani ukaona gari na mgonga mtu, kichwa kinapasuka ikakuathiri ile hali, unaweza kaota kama umekufa. Ile ndoto inakuwa ina nafasi. Na kuna wakati unamshindikiza mtu kwenye benki, zinasabilika pesa, unaziona ukonda na kuteremka, unaweza kuota pesa na wewe ukajua kama utazipata au utazipata hizo, ni umeathirika tu, hata wakufasirie hauzipati hizo pesa. Lakini ndoto ambayo inakusudiwa ni ile ndoto nyeti ambayo haina maambatano na mchana. Jamaa anamtafuta Umar ibn Khattab kuja kumbashiria ndoto nzuri alimuotea. Alipofika kwa Umar akamkutana Umar ameikaa na Abubakar Siddiq. Ni kipindi Abubakar Siddiq ni kiongozi, lakini yeye ameota ndoto kama Umar atakuwa kiongozi na uongozi wake ni mzuri. Akamwambia Umar, nimekuotea ndoto nzuri. Ipi? Wewe ni khalifa bora, ubora wako ukhalifa Allah ataufanya ukhalifa wako ni mzuri. Umar akamkaripia, qum qum, ahlamu naim ahlamu, simama simama, toka, ndoto za upuuzi, ndoto za upuuzi, nenda huko. Jamaa akasema sasa Umar alikuwa anajifanya mkali mkali, sasa mimi nakuja kumbashiria, ananifukuzia nini? Akaenda akasema acha tu basi, tufanyaje? Ndio ukali. Maisha yakaenda hivyo, ukhalifa wa Abubakar Siddiq ukaisha, Abubakar akafa, Umar akachukua ukhalifa. Akisha vijiji vya Kiislamu vikaanza kufunguka, akaanza kupata barakati kwenye ukhalifa wake. Ndipo Umar akamtafuta yule kijana akamwambia, njoo njoo, nihadisie ile ndoto yako. Akamwambia Umar, wewe sio ukanifukuza tangu nataka unipiga hata. Akamwambia, wewe kijana, hapana kuzungumza fadhila yangu kwenye kikao cha Abubakar. Abubakar, Abubakar, man huwa Abubakar? Yule ni mzee kongwe, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana kuzungumza fadhila mbele ya Abubakar. Fadhila yangu nazungumza mbele ya Abubakar ni ukosefu wa adabu. Yuqayasu nnasu hatta idha intaha ila qadrihi alqayasu taha almuqayisu. Abubakar Siddiq, wapimwe watu wote, watu wote wapimwe, lakini ukifika kwa Abubakar Siddiq yeye anawashinda watu wote, radiyallahu anhu. Na katika dalili za mapenzi yake, siku moja alimwambia Umar maneno makali, yakamuuzi Umar. Yalipomuuzi yale maneno Umar akaumia, alikuwa ni maneno mazito. Abubakar akamwambia, samahani, nimekukwaza. Akamwambia siwezi nikakusamehe. Umar amekasirika, sababu Umar alikuwa na hasira nyingi zilikuja haraka. Abubakar akamwomba msamaha, akakataa. Akasimama Umar mbio, akatoka. Abubakar akamfuata. Hao watu walikuwa ni watu wanampenda Allah, watu wako na huruma, watu ambao wako na uchamungu, anajua nimemkosea mwenzangu. Njoo wallahi, watu wa leo anakukosea, anataka uende umuombe msamaha, hasa hasa kwenye maisha hata ya ndoa. Yeye ndiye alikukosea, anataka umuanze. Kama unaweza mimi sikuanza, umenianza, umejileta mwenyewe. Lakini Abubakar anamfuata Umar, anamshindikiza mpaka nisamee, nisamee. Watu waleta akamwambia nishamuomba msamaha, hataki hata jicho potelea mbali, lakini anamfuata, anamfuata, anamuomba msamaha. Umar anamwambia siwezi kukusamehe, uniambia neno likali, uniambia neno umenijeruhi, usiniulize hilo neno ni neno gani, mimi mwenyewe silijui, lakini tu ujue kama ni neno likali. Wakaenda hivyo mpaka akafika kwenye mlango wake Umar, akaingia kwake ili Abubakar asiingie, akasukuma kimlango, kafunga kimlango, akapiga. Tasawwar, subhanallah, mwenzako uko unamuomba msamaha mpaka anafika kwake, anakufungia mlango, anakufukuza. Utamrudilia tena huyo mtu? Umrudilie. Utasema huyu mtu atajicho, anakuwa anajivuna vuna, ndio utasema wewe. Lakini Abubakar hakutosheka. Sasa kwa kina mama, haya mambo ya bifu kwao yamezagaa kweli, na kwa kina baba tena yashakuwepo hivi sasa, na kina baba tusiwasahau, tuache bifu jamani, vifua viwe vipana baina yetu. Mtu akikosea mpe udhuru. Sisi leo tumeshindwa na hatukufaulu kwa sababu tunawekeana bifu haziishi. Na hili si hata kwa maamuzi, hata kwa sisi mashekh, Allah tusuluhishe. Unakutana mtu haumpi mwenzako udhuru, hauitakidi kama mwenzangu hapa Labda ana rai yake. Naam, anaweza kuwa amekosea. Watu wanakiana bifu mpaka kichwa kinauma. Watu wanakiana bifu mpaka roho inakurubia kuhama. Watu wanakiana bifu mpaka vumbi inaruka. Kama ule mtu ambaye napenda kuhadisia sana, katika familia wamegombana miaka yote, miaka yote wanagombana, zile yale magomvi ya familia, kupigania urithi, kupigania parcele, kupigania nyumba, bifu. Miaka imeenda huko masalasini, inafikia mwisho sasa, jamaa mmoja wao anapata bahati ya kwenda hija. Wanaambia hija yako haikubaliwi mpaka muombe mwenzako msamaha. Hizo pesa zote zitakuwa zimekufia bure, zimefia bure. Nenda ukamwombe ndugu yako msamaha. La, nitakuwa nimezalilika kweli, bifu yetu ya siku nyingi. Inabidi upige roho konde hapa, inabidi uvumilie, wa ila acha hija. Akasema acha basi nende hivyo kisabuni. Akafika kwa mwenzake, mwenzangu, ndugu yangu, kweli tumekosea, naomba samahani, naenda hija. Ah, hija ndio nini sasa? Hija ndio nini? Haina neno. Kama unataka msamaha unaenda hija, mimi nakusamehe, nakusamehe. Lakini ukitoka hija ukirudi, bifu inaendelea pale pale. Hizo ndio bifu zetu sisi, ndio kisi wanadamu tulivyo, bifu haziishi. Abubakar hakutosheka, shekhe, hakutosheka, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukariri kumwomba Umar misamaha mingi, akaingia, hakutosheka, anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, niombee msamaha kwa Umar, nimemkosea. Sasa amefanya aje? Amekasirika, akakataa kunisamehe. Mtume akakasirika. Anakasirikia nini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anakasirika kwa sababu ya nani? Kipenzi chake Abubakar hakusamehewa, akaumia. Abubakar akaona Mtume anakaa kimya, hasemi. Alikuwa anamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha kumuuliza mpaka baada ya muda hasira imeisha kwa Umar al-Khattab. Na hii ni faida, unapokasirika kaa kimya. Unapokasirika nenda mbali na ule ulimkasirisha kwanza, au aliyekukasirisha, nenda mbali, kama jinsi ilivyotokea kwa Fatima na Ali radhiyallahu anhuma. Fatima bintu Rasulillah, Ali radhiyallahu anhu ammi binamu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa baba yake mdogo au baba yake mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali katika ahlu baiti Rasulillah, watu ambao ni mababa wa uchamungu, wamekasirikishana mke na mume. Fatima akamkasirikisha mume wake. Na hii watukufu wa Kiislamu izingatieni kwamba mnapoishi lazima mtakoseana, lazima mtakwazana, masahani yakikaa sehemu moja yanagongana. Sio ikasirika ushatoa talaka, sio kasirika ushajihulu. Mwanamke, heshima yako ni kuishi na mume. Ali akatoka pale ndani akaenda zake nje, akaacha kulala. Ilikuwa ni wakati wa kulala mchana, hakulala pale. Kwa nini? Kwa sababu nikibaki hapa tunaweza tukafika mbali. Nikasema makali, akasema makali, tukafika mbali. Akaenda msikitini akalala. Msikiti wa Mtume swalla salam hauna tapii, uko na udongo. Akakubali kulala kailula, akaacha kitanda chake akalala kwenye udongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kumtembelea Ali, anakutana binti yake ndio yuko pale nyumbani. Mme wako yuko wapi? Tumekasirikishana. Akaenda kumtafuta. Alipoenda kumtafuta akamkutana msikitini amelala, iko na stress. Unajua usingizi wa stress, umegombana na mwenzako, umegombana kipenzi chako, unaweza kukutana umelala hata kwenye sehemu ambapo haistahili kulala, udongo umemjaa. Mtume anamhurumia Ali, anaambia qum aba turab, qum aba turab, qum aba turab, simama baba udongo, simama baba udongo, simama baba udongo, sababu udongo umemjaa. Ali anatuambia nikawa napenda hilo jina, hiyo kunia kuliko kunia yangu ya asili. Yeye Ali mtoto wake wa kwanza anaitwa Hasan, anaitwa Abul Hasan. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita hiyo kunia kwa mapenzi ya Mtume, akaacha ile kunia ya mtoto wake. Kuanzia hiyo siku akabadilisha, sasa mimi naitwa baba udongo. Sikiliza hiyo kunia. Kwa nini? Sababu Mtume ameitamka. Hawa watu walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kumpenda, ndugu zangu. Mtume anakasirika. Abu Umar hasira imeisha, anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuja kwenye kikao. Alipofika pale Mtume kumuona Umar akazidi kukasirika, uso wake ukabadilika. Umar akaogopa, Abubakar amekuja kuniteta hapa, amekuja kunisema vibaya, alikuja kubadilisha kisa. Abubakar anamkia Mtume kwenye miguu, anaambia Mtume, samahani Mtume, kuntu adhlamu, mimi ndio nimemdhulumu mara tatu. Ile kisa nilivyokuelezea mara moja, sio nimemuuzi sana, ili tu Mtume hasira Zisipande. Akamwambia Umar neno lizito, au wahi ukateremka kumhujumu Umar, ikawa ni tatizo, au ikasabilika ni katika wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu wale maswahaba walipambana wasi wanafiki, mpaka Umar alikuwa anamuuliza jamaa mmoja, alikuwa na listi ya wanafiki wa Madina, Hudhaifa, mimi niko miongoni mwao. Walikuwa hawajiamini, na hiyo ndio imani. Allah anasema fala ya'manu makra Allah illa alqaumu alkhasirun. Mtu mwenye unamuona amejiamini kabisa, amekaa vizuri, anajipiga kwenye kifua, anasema sisi ndio watu wa peponi sisi, huyo mtu amehasirika kwa kweli. Mtu wa imani yule mwenye haamini anapambana. Na katika maneno ya Bin Mas'ud, mwaminifu akifanya dhambi ndogo akatubia, anakuwa kila siku anaogopa, ashatubia lakini anaogopa, sijui, anaona kama ni kimlima kiko juu ya kichwa chake, anaogopa kinaweza kikamwangukia. Tasawwar wewe katika nyumba tumeona kuna kimti hapa kinataka kuanguka, hichi kimti kinataka kuanguka, ikaeni tu, hakitaanguka, lakini kitizameni kisianguke. Unakuwa unaoga uoga unakitizama. Ndio mwaminifu akifanya dhambi ndogo anakuwa iko na uoga, anaona kama ni kimlima kiko juu ya kichwa chake kitamwangukia, kitampasua. Lakini munafiki sasa akifanya kizambi kikubwa kikubwa, bana kidogo kikubwa, akitubia, yeye anakuambia ashatubia bana, ashatubia bana, acheni kukazia kazia mashehe, tauba inafuta yote, ushatubia eti umejua kama imekubalika. Bali kuna wengine wanazidisha kipimo, mtu anataka kufanya dhambi unamkosoa. Ah, tauba sina kuaga Mungu sanasamia kila madhambi, mbona mtu kazia? Hao ndio watu, lakini wasikilize waumini wacha Mungu, fala ya'manu makra Allah illa alqawmul khasirun. Mtu mwenye mwaminifu anakuwaga hajiamini. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anamwambia Mtume, msamee Umar, mimi ndio nimemkosea mara nyingi. Sikia kisi Mtume anamuelekea Umar bin Khattab, anamwambia fahal antum tariku li sahibi, hivi mnaweza mkaniachia rafiki yangu kipenzi chake Abu Bakar Siddiq, mnaweza mkaniachia rafiki yangu? Acheni kugombana na rafiki yangu, nimekuja nikuwatangazieni utume mkanikatalia, akanikubalia yeye. Mali zenu hamkuzitoa kwa kusaidia da'wa, yeye akatoa mali yake kwa kusaidia da'wa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakumbuka zile faida zake za hapo nyuma. Watukufu wa Kiislamu, hii inatupa mafunzo na dalili kwamba Abu Bakar ni muqaddam, ndio anatangulizwa kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zile fadhila zake na zile juhudi zake na ile toa yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo la fadla li ahadin ala ahadin illa bitaqwa, hakuna fadhila yeyote kwa yeyote isipokuwa uchamungu na imani na kufata dini na kujifakhiri kwa Muislamu. Hakuna neema ambayo Allah amekuneemesha kama neema ya Uislamu, wallahi. Kwa hiyo usifiche Uislamu wako, usisikie aibu na haya kuonesha Uislamu wako. Tukufu wa Kiislamu, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni katika masiddiqin kwa kweli, Umar katika shuhada, na daraja ya mwisho as-salihin, watu wema. Kwa hiyo wewe tu ukimcha Allah ukamtii Allah na mtume wake, basi wewe ujue kwamba utakuwa pamoja na hivi vigogo. Sharti ndogo tu, ukisikia tu qala Allah qala rasuluhu, unamtii, basi wewe utakuwa pamoja na hivi vigogo. Wa ala dha jara atba'uhu ala marri al-usur, hivi ndivyo gisi walikuja watu baada ya Mtume swalla sallam miaka yote wakaendelea wakimtii, na watu hawakukutana naye na watu hawakuishi na Mtume swalla sallam, lakini adhamu haditha wa amilu bisunnatihi fala ya'diluna biqawlihi qawla wala yarawna kafi'lihi fi'la. Watukufu wa Kiislamu, wako watu walikuja baada ya Mtume hawakumuona sallallahu alaihi wasallam, lakini wakafuata sunna zake. Hawako tayari kuacha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yoyote, hawako tayari ya kuacha kitendo cha Mtume kwa kitendo cha yeyote. Wakapambana, wakachoka, wakajisumbua kwa sababu ya kuweka dini katika vitendo na kuwafikishia watu wengine. Waahabu, wakampenda Mtume ukweli wa kumpenda sallallahu alaihi wasallam, na maneno yao akisema, walaula hadyuhu ma tibtu nafsan, kama sio uongofu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hatungeishi maisha mazuri. Watukufu wa Kiislamu, taallumu kitabillah wa taalimihi, taallumu kitabillah wa taalimihi wa tilawatihi, taallumu kitabillah wa taalimuhu wa tilawatuhu wa tadabburuhu, kukisoma kitabu cha Allah na kukisomesha Na kukifikisha na kukizingatia, walamalu bimuqtadahu, na kuweka vitendo vya Qur'ani inavyokuelekeza kwenye vitendo vyako katika amali zako, wasiyaghatul hayati wifqa manhajihi baraka, na kuishi maisha yako kama jinsi anavyopenda Mtume swalla salam, hiyo ni baraka wallahi. Allah amehakikisha hilo kwenye Qur'ani akasema, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, kitabu tumekushushia e Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uzingatie. Kwa hiyo ukitaka kupata maisha mazuri na baraka, soma Qur'ani. Ukiweza kuisomesha pia isomeshe, izingatie, ihifadhi, iweke kwenye vitendo vyako kwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata baraka kwenye maisha yako. Hutakuwa na stress, utakuwa na utulivu, kifua kitakuwa kipana. Nasru sunnati baraka wa rifaa, kunusuru sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baraka na utakuwa juu. Rafaa Allahu almutawakkil binasri sunna wa nalat barakatu nasri sunna dhurriyatuhu faja'ala Allahu ammata khulafai bani Abbas min dhurriyatihi. Walitangulia watu kwa kunusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akawawekea kwenye baraka, akawawekea kwenye maisha yao baraka. Yuko jamaa mmoja anaitwa Mutawakkil, alikuwa katika uongozi baada ya uongozi au ufalme wa pili katika ufalme wa Kiislamu, kwa sababu katika Uislamu tuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi wa kwanza, amiru hadhihi al-umma. Kisha baada yake akaja Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ambaye ni khalifa, wakaja makhalifa wanne wanajulikana. Baada yao ndo pakaja sasa ufalme katika dola ya Kiislamu Bani Umayya, wakachukua miaka, wakaja baada yao sasa ufalme wa Kiislamu Bani Abbas. Ufalme ni ule ambao unamtawalisha mtoto wako ukitoka, huyo anaitwaga ufalme. Sasa mambo ya ufalme yanakuwa na mizozo mingi. Unakutana katika watoto wa baba zenu, wewe ndio mtoto mkubwa, baba anakuachia urithi wa ufalme, lakini uko na dogo zako, unaoa, unazaa, watoto zako ni watoto wana umri mdogo kuliko wadogo zako, nani anastahili uongozi? Hapo inakuwa ni mzozo mkubwa sana. Dola nyingi zimeanguka kwa sababu ya mzozo kama huu. Ufalme mwingi umeanguka sababu ya mizozo kama hii. Unakutana wewe unataka, wewe matamanio yako ni mtoto wako ndio awe kiongozi, lakini wadogo zako wanasema huyu mtoto wako ni mdogo kwetu, hawezi akachukua ufalme. Ukifa wewe ukamwachia mdogo wako, vita zinakuwepo, kisha maadui wananyang'anyia dola. Ndio kisi dola za Kiislamu nyingi zimeanguka. Pako jamaa mmoja anaitwa Mutawakkil, na yeye imekuwa ni hivyo, ana watoto zake, lakini pia yuko na wadogo zake. Wadogo zake ndio wanatolea macho ule uongozi, na wana nguvu na wana umri na wana jeshi. Watoto zake wamekuwa, lakini bado hawajafikia hicho kiwango. Lakini huyu jamaa kwa sababu ameishi kunusuru sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokufa tu Allah kambariki ufalme wake, watoto wake wote wakapishana, kila mmoja akachukua ufalme, kila mmoja akachukua ufalme. Watukufu wa Kiislamu, wallahi kufata sunna ya Mtume kuna baraka. Al-amalu bisunna baraka, kufata sunna ni baraka. Jamaa mmoja anaitwa Sakhr alipokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyepesi ambayo ukiisikia wote ni ya kawaida, lakini akaiweka kwenye vitendo. Sikia yaliyomtokea. Hadithi inasema, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Allah nakuomba uwape baraka umati wangu wakifanya vitu mapema. Yani ukiwa, yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliomba dua kwa mtu mwenye kifanya kitu chake mapema, yani maana yake asubuhi. Ukitaka kufanya kitendo kizuri kifanye asubuhi mapema. Mtume ashakuombea dua ya kupata baraka. Huyu jamaa aliposikia hii hadithi alikuwa anataka kuanza biashara, iko vibaya na njaa kweli, maskini kweli. Akasema acha niitumie hii hadithi, acha niweke kwenye vitendo. Akatafuta vijana, akawa anawapa biashara yake, anamwambia asubuhi mapema baada ya alfajiri nendeni, baada ya alfajiri tu nendeni mkauzishe. Huyu jamaa akapata baraka mpaka akawa tajiri mkubwa kwa kufuata tu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja. Kufuata hadithi za Mtume, kufuata sunna ya Mtume, usikubali kuacha sunna ya Mtume kwa kauli yoyote. Walmalu hadir hulwatun hadir, na mali watukufu wa Kiislamu khadiratun hulwa, ni kitu ambacho ni kizuri. Mali ni kitu kizuri ikiwa kama utakitafuta kwa nia nzuri ya kusaidia dini yako, unapata baraka. Ittiba'u sunna, Fi taami washarabi baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suna ngapi alituelekeza tupate katika kula na katika kunywa tutapata baraka? Tunafanya. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ijtamiu ala ta'am wadhkuru isma Allahi alayhi yubarak lakum fihi. Mtakapotaka kula, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakapotaka kula kusanyikeni kwenye sahani kwa pamoja nyinyi wote, mtajeni Allah, mtabarikiwa. Sisi sivyo leo, kila mtu kasahani kake, mambo ya uzungu, mambo ya uzungu. Sijasema ni haramu kula kasahani kako, haina neno, lakini ujue kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mkikusanyika kwa pamoja mtabarikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kuna kula na maswahaba zake, ndio sunna yake, kwa kula na maswahaba zake. Akaja mbedui mmoja, wabedui ni watu wakorofi hawaelewi. Akaikaa kwenye sahani ya Mtume akapiga tonge mbili, chakula chote cha watu wa sita kikapotea kwenye sahani. Maswahaba akabaki wanamzubalia, wana njaa. Mtume akamtizama akasema, inni a'lamu kalima law qalaha lakafakum, mimi najua neno angelisema kabla tonge zake hizi mbili, hii chakula kingetutosha kikatupa baraka. Bismillah. Kwa hiyo tukufu Islamu, kupiga bismillah na kukusanyika kwa pamoja ni baraka. Haya ni mambo ambayo tumeacha, maisha yetu yakawa yanakosa baraka, vyakula vyetu vikawa vinatunyima baraka, tukawa hatuwezi kufanya ibada. Chakula kicha baraka kwa Kiislamu, kile chakula na kinywaji utakula kikupe kuchangamka kusoma Qur'an, kikupe kuchangamka kusali, kikupe kuchangamka kusoma. Lakini sisi tunakula hatusomi, hatusali, hatusomi Qur'an, hatumshukuru Allah, tumbo zinasogea mbele, na tumbo kubwa wanasema huwa linapelekaga busara. Watukufu wa Kiislamu, Mtume anasema albarakatu tanzilu fi wasati at-ta'am fakulu min hafatihi wala ta'kulu min wasatihi. Chakula baraka zinashukaga katikati. Unapokuwa unakula baraka zinashuka katikati. Mtume anasema kula pembeni, msili katikati. Lakini leo wewe unaona nyama katikati, utakufa nayo, utaacha baraka za Mtume swalla sallam. Mtume anasema ukimaliza kula lamba vidole. Leo anakuambia watu haya mambo ni mambo ya zamani, lakini kulamba vidole ni baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tonge likianguka chini liogote pakusa, kula ni baraka. Leo mtu atakwambia hizi hadithi ni za zamani, labda Mtume swalla sallam amesema ule wakati wao hakuna uchafu ardhini. Siku gani ardhi ilikuwa ilikosa uchafu? Ardhi iko na uchafu miaka yote, lakini sijakwambia tonge lako la pilau limeanguka chini lizoe lote, utazoa na udongo, kisha utaumwa tumbo. Lakini kile chakula ambacho kama ndazi vile kianguka chini usitupe, pakusa, kula kile chakula ambacho hakizoi udongo kwa shakli kubwa. Watu kwa Uislamu, katika kumalizia, Mtume swalla salam anaendelea anatuambia baraka katika maisha yetu tukifuata sunna zake. Akasema katika suhur pako baraka. Akasema mtu usiache kula daku, ina baraka ile ya mwisho mwisho, hata kama utaamka basi unywe maji, kuna baraka. Lakini mtu mwingine anakuambia mimi nikiamka tavembeo. Amka basi unywe maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah na malaika zake wanawasalia wenye kula daku. Sisi hatuli daku, tunaiacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zaitu zaitun adwa'u ma yusraju bihi, yale mafuta ya zaituni ndiyo mafuta bora ambayo yanatumiwa katika kuwasha taa, na ndiyo mafuta bora ambayo mtu anatumia katika kitoweo. Kulu zait wadahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka. Mtume anasema kuleni zaitu zaituni na mjipake mafuta ya zaitu zaituni, ni katika mti wa baraka. Ma'u zamzam ma'un mubarak, maji ya Zamzam ni maji ya baraka. Hayo yote Mtume sallallahu alayhi wasallam anayasema watu wanapoenda hija, wanapoenda umra, hatukumbuki kuwatuma haya maji, au sisi tukienda kule hatukumbuki kuyapupia haya maji. Khairu ma'in ala wajhi al-ard, maji bora katika mgongo wa ardhi ni maji ya Zamzam, na ni maji, ni chakula na ni dawa. Ni chakula, ni dawa, maji ya Zamzam. Maswahaba, kuna maswahaba walikuwa wanakunywa maji ya Zamzam, kama Abu Dharr anakuambia alikunywa maji ya Zamzam bila kula chakula chochote siku 16 hakufa. Wewe uache kula chakula siku 5, sijui kama utazipita. Na labda mtu anasema hawa ni maswahaba watu wa zamani, hao walikuwa wamekaza. Watu wa leo, Imam al-Albani mtu wa leo anakwambia nilipoona hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama maji ya Zamzam ni chakula, nikasema nataka Niweke katika vitendo. Hawa ni watu wakiona hadithi wanaiweka kwenye vitendo. Shekh, hadithi hata iwe aje, hata iwe ni ya kawaida aje, anaiweka kwenye vitendo. Sisi tunaacha zile hadithi nzito nyeti kwenye aqida, mtu anakubali kupinda kwenye madhhab sahih, madhhab ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofundisha aqida, mtu anapinda. Sasa vipi haya mambo madogo madogo? Imam Al-Albani akasema nataka hii hadithi ni itabiki, niweke kwenye vitendo. Akanywa maji ya Zamzam siku 21, hali chakula siku 21, alikufa mwaka wa 2000, sio mbali shaka. Sasa wewe leo akuletee maji ya Zamzam, akwambie bana, haya maji ya Zamzam ni chakula, Mtume amesema usili siku 5, uyale tu, uyanywe tuone kama utakubali. Watu wa Kiislamu, Mtume anasema maji ya Zamzam kwa mwenye kuyanywa akawa na nia nzuri, kisha akanuia anachokitaka, Allah tabaraka taala anampa. Bil istighfar wa tawakkul wa sidqun fil muamala tustajlabu albaraka. Mtume akaelekeza sallallahu alaihi wasallam, ishi na kumwomba Allah msamaha, istighfar, mtegemee Allah, na unapoamiliana na watu amiliana kwa ukweli, utaishi kwenye maisha yako na baraka. Allah anasema innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara, Allah ndio mwenye kusamehe sana mkiomba msamaha, na atakushushieni kutoka mbinguni maji au riziki ambayo ni nyingi. Walau annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mngemtegemea Allah kama gisi mnavyotegemea ndege zinavyomtegemea Allah angekuruzukuni. Mngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Allah angekuruzukuni kama gisi anavyoruzuku ndege. Asubuhi inaenda ina njaa, haina kitu tumboni, usiku inarudi imeshiba, wala haileti stock, haina stock ndege. Kuna wakati inafika nakutana mipunga mingi, michele mingi, kusema eti iweke kwenye mabawa irimbikize, hatujui kama kesho tutakutana mpunga. Ndege nakula inaacha pale inajiendea. Lakini sisi sio hivyo, bali kuna watu hata zaka wanashindwa kutoa na ameshafikia kiwango cha zaka. Kuna watu wana pesa yake kwenye mfuko, wanahamasisha kutoa pesa kwa sababu kwa njia za Allah mtu anaikalia hela yake, hataki kuitoa. Kumbe hajui kwamba kutoa ile pesa kwenye njia za Allah ni baraka. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yenye mko nayo yatakuisha, lakini mkiwekeza kwa Allah tabaki. Watukufu wa Kiislamu, wanadamu tumeumbwa, tuko na dhana na Allah, tunamdhania Allah vibaya mpaka Allah kalaumu kwenye Qur'ani, watadhununa billahi dhununa. Kuna watu wanamdhania Allah dhana mbaya, na Allah akasema kwenye hadithi al-Qudusi, akasema kwamba eti ana inda dhanni abdi bi, Allah anasema mimi nadili na mja wangu anavyonidhania. Akinizania kheri atapata kheri. Yaani ukimzania tu Allah kheri ukasema natoa kwa sababu yake, wallahi utapata kheri. Lakini pia ukimzania Allah shari, kama nikitoa sintapata, Allah atakuachia hivyo, utaishi vibaya, huna baraka. Wakati wa Musa alayhi salam, manna wasalwa zilikuwa zinateremka kutoka mbinguni, asali na maziwa, nyama, wana njaa wana Israeli, inatoka mbinguni, chakula kinatoka mbinguni, watukufu wa Islamu. Ikatoka karari mbinguni, amri inasema hivi, mnapokuja kuchukua chakula chenu, kila mtu anachukua sawa na familia yake, asichukui zaidi. Ndio sheria ya Allah. Wakati manna wasalwa kwa teremka, Musa anakuita, uko na familia ngapi? Mke na watoto watatu. Anakupa chako cha mke wako, watoto watatu peleka. Wewe una watoto wangapi? Watoto watano. Chako, cha mke wako na cha watoto wako watano peleka. Sharti usichukue cha ziada. Mungu amekataza. Lakini kwa sababu ya watu hawamtegemei Allah, watu wakanampiga Musa mbaya, wanamdanganya Musa. Mtu hajaoa, anamdanganya Musa, mara mimi kuna watoto watano. Musa anafanya watoto watano, hana elimu ya ghaibu. Mtu kuna watoto wawili, anambia mimi kuna watoto 10, anampa, anaenda. Musa hajui elimu ya ghaibu, ya elimu ya kujificha. Watu wakawa wanaenda, wakifika kule wanaweka. Imamu Bukhari apokea hadithi anasema Allah akachukia hicho kitendo, kuanzia hicho kipindi mpaka leo vyakula vikaanza kuchacha. Vyakula vilikuwa vichache zamani. Kuanzia hicho kipindi wanadamu walishindwa kumtegemea Allah. Wana imeshuka leo kutoka mbinguni, tunaona kabisa inashuka, lakini kesho itashuka. Hawakubali, huenda kesho isishuki. Allah akafika anaanza kuchachisha chakula. Ndio leo kama ukizubaa kuweka chakula chako kwenye friji, basi kimechacha. Sababu ni sisi Wanadamu wazazi wetu walitutangulia katika wana wa Israeli. Kwa hiyo tuko Waislamu, baraka iko katika kumwamini Allah, baraka iko katika kumtegemea Allah. Majalisu salihina mubaraka, kuikaa katika hivi vikao hivi kuna baraka. Iqtidaan bihim wa intifai biilmihim, kuwaigia mashehe watu wema na kunufaika kwa elimu yao ni baraka. Wastimaa liwa'dhihim baraka, kusikia mawaidha ni baraka. Humul qauma la yashqa jalisuhum, ulama na wazungumzaji dini hao ndio baraka. Mtu akikaa nao hawezi kupata matatizo.
Unaonaje kama tuende swali magharibi au malizie?
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa maziwa. Alipoletewa maziwa akasema, sikia maneno aliyosema
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, baraka au barakatani, maziwa kuna baraka moja au mbili. Akasema sijui chakula, sijui kitu kinachukua nafasi ya chakula na kinywaji kama maziwa. Akamwambia Ummu Hani, ya Ummu Hani, Ummu Hani ni binamu yake, dada yake na Adi, ittakhidhi ghanaman fa inna fiha baraka, fuga mbuzi, katika kufuga mbuzi kuna baraka. Waqala inna min ash-shajari lama barakatuhu kabarakati almuslim wa hiya an-nakhla. Mtume akasema tena sallallahu alaihi wasallam, katika miti pako mti una baraka kama ya Muislamu, mtende.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kihamasisha kwenye tende, akawa anaanzia kufuturu tende. Walbarakatu ma'al akabir. Katika jambo lingine lina baraka watukufu wa Kiislamu, kuheshimu wakubwa. Falzam gharzahum, mtu akishakushinda ukubwa, mtu akiwa mzee, heshimu kuwa pamoja naye, msikize. Fannasu min ghairihim silkun bila durari la wala nidham, watu wakiishi katika mambo yao hawana wazee, basi wajue ni kamba ya sheni isiyokuwa na zile lulu. Wa ajfanun bila muqali, kama mambo yenu mkiyapeleka hamna watu wazima, watu wakubwa, basi ujue ni kana kwamba umeumbwa na macho hayana kope. Atahalli bitaati llahi yumnun wa baraka. Akhiran, nikimalizia niseme watukufu wa Kiislam, mujmalu qawli, kwa kifupi mawaidha yangu yote nataka kusema kwamba atahalli bitaati llahi yumnun wa baraka, kuishi unamtii Allah ni wepesi kwenye maisha yako, utapata na utakuwa mwenye baraka. Wa fi zamani alfadil wal makani alfadil a'zamu baraka, na jihimize na wakati bora ambazo wakati ambao umehamasishwa kwenye sheria na sehemu ambazo zimehamasishwa kwenye sheria, usiprofite na usipoteze fursa, kuna baraka. Watawalli anhu shumun wa baraka, kuacha kumtii Allah na mtume wake ni mkosi na baraka utaikosa. Wala dalil musil liljanna mithlu kitabi rabbina wassunna, hakuna dalili watakuwa Kiislamu itakufikisha peponi, hakuna dalili itakufikisha peponi kama sio kitabu na sunna. Namuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kufuata kitabu na sunna.
Amin.
Namuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Namuomba Allah tabaraka wa taala atupe maisha mazuri.
Amin.
Namuomba Allah atupe baraka. Namuomba Allah atuwafikishe dunia na akhera.
Amin.
Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu anachanga
Barakallahu. Walichanga.
ingechanga hivi na.
Ya, acha fanya matangazo kutoka sana. Naam. Fanya matangazo kutoka kufanya kutoka.